Hii ni apartment hii ya upande wa kulia ndo apartment yetu inayopangishwa, iko maeneo ya Mwenge. Ni full furnished apartment, I mean ni furniture zake. Ni apartment ziko mbili kwenye compound, I mean ya kushoto kule na hii ya kulia. Hii ya kulia ndo ambayo iko wazi sasa. Zote zinafanana, bahati moja ndo iko wazi. Hii hapa, huu ndo muonekano wake wa nje. Before sijaingia sifa zake, hii ni apartment ambayo ina furniture, vyumba vitatu vya kulala, vyote ni master. Ina dining, ina sebule, ina jiko, ina public toilet. Aha, huu ndo muonekano wake wa nje. Unaona this one, see, let's get inside. Aha, ukiingia hapa immediately unakutana na sitting room. As I told you kwamba ni full furnished apartment, furniture za kiwango cha standard gauge kama mnavyoona. Aha, you see this sitting room. Ukigeuka hapa ni dining room, dining table kisasa kabisa, you see. Then kitchen, this open kitchen kinyamwezi kabisa. Unaona bwana, mzigo uliotumika hapa, kigobagoba unajenga nyumba kabisa. Umeona jiko? Aha, unaona bwana, yep, jiko la kisasa, furnished apartment ya kifamilia. Mimi ni familia kubwa, vyumba vitatu hii. This sitting, unaona bana, ramani moja yani konki sana. Then ukienda pale ni public toilet. Ukiwa sebuleni, ukimsikia kama anakuja anakataa, unadumbukia faster hapo chap. Then hapa ndo unapanda ngazi kwenda upstairs huko kwa mlipa kodi na ndugu na jamaa na marafiki ambao utahitaji kuwastiri. Yep. Panda kabisa hapa kulia ni chumba cha kwanza. Vyumba vyote ni master, vyote ni master. Hicho ni chumba cha kwanza. Dining table, kitanda cha kisasa kabisa, kabati ya kisasa kabisa, mninga. Unaona bana, this toilet yake safi. Unaona, hicho ni chumba namba 1. Tunaenda chumba namba 2. Kija tena kulia hapa ndio chumba namba 2. Unaona bana, chumba namba 2 kina kabati na chenyewe ni master. Unaona? Ha. Kina mlango vile, kina kabalkoni kake hapa. Kina kabalkoni kake hapa. So ukiwa juu unaweza ukawa unataka kuchill hapa nini, panga panga mipango nini iende safi. Tuende kwenye chumba namba 2 na chumba namba 3. Sasa hiki chumba namba 3 hichi ndio chumba cha, alafu kama kienda chumba namba 3 kuna kabati tena jingine lipo katikati hapa ya chumba namba 2 na namba 3. Hiki chumba namba 3 hichi ndio chumba cha mlipa kodi. Hii ndio master kubwa. Hii kidogo imependelewa, unyamwezi wake ni mwingi kidogo. Kabati yake hiyo hapo safi. Sijawasha tu taa jamani, uvivu. Kwa hiyo mkiona giza imaanishi kama nyumba iko pangoni, hapana. Mimi tu uvivu wangu wa kuwashawasha taa. Kuna ita si toilet safi, shower nzuri, kitanda hapa. Kwenye master kubwa kuna TV vile vile, ndio kilichotofautisha na vyumba vingine. Kikubwa alafu kina TV na kina space fulani hivi ya upendeleo. Na kila ila pia na kenyewe kina kijibalkoni chake fulani hivi amazing. So ukichill hivyo. Unaona bana. So tushuke tukamalizana na mazingira ya nje. Unaona bana. Kwa mimi nashuka. Unaona bana. Yep. Kwa kushuka kule dining, sitting. Unaona bana. Ando compound yake ya nje. Ziko apartment mbili tu kama nilivyowaambia.
Haya ndio mazingira yake ya nje. Kile kijumba kidogo ni cha mlinzi ambaye yuko hapa for 24/7. Umerudi saa 10, umerudi asubuhi, yeye jukumu lake ni kuhakikisha unafunguliwa na unaingia on time. Unaona? Vile vile usafi wa nje yeye ndo anasimamia. Jiko pale ukiwa dining, kuna pale dining ilipokuwepo kwa nyuma huko unaweza katokea mlango wa nyuma kama hivi mnavyoona, kuna kibakoni chake. Unaona, alafu hii ni washing machine. Hii iliyofunikwa hapa hii. This washing machine. Kuna madustbin, kamba za kuanika nguo. Unaona ba? Mpango mzima. Vyumba vitatu vya kulala vyote master, dining, sebule, jiko na public toilet. Full furnished apartment iko Mwenge. Ukiona naongea ongea sana hivyo jua ndo nataka ni sign out. Kwa hiyo najaribu kuweka sawa kwa mtu ambaye anataka kujua bei. Bei nimewaandikia kwenye caption hapo, mtasoma bei yake. Apartment ndio hii hapa, ila iliyokuwa wazi ndio hii. Hii ndio ambayo iko wazi hivi sasa. So karibuni sana, bei mtasoma hapo. Unyamwezi ndo kama huu. Unaona bana, video najieleza. Wale ambao mpeni kukaa mbali na mjini, safi. Malipo nimeshawaelekea hapo bei. Terms ni kuanzia miezi 3. Safi tu. Karibuni. It's your boy MC Mtenjoy, DalaliMwanamke. Karibuni sana.